Hai, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Siku ya leo nitawafundisha namna ya kuondoa chunusi na mabaka kwa haraka zaidi, maana watu wamekuwa wakitoka chunusi mabaka yanabaki, lakini hii hapa ya leo inatibu kwanza kwa muda mfupi, vile vile inaondoa na mabaka kwa ujumla. Vitu utakavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na baking soda hii iliyoandikwa Simba kama hii, hii iliyoandikwa Simba hii unaweza ukaiona hii hapa Simba, afu hapa ni bicarbonate of soda. Bicarbonate of soda, wengi wamekuwa wananiuliza kwa Tanzania sisi ni virahisi, hii ndo baking soda yetu inayopatikana nchini kwetu ni bicarbonate of soda. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na dawa ya meno. Mimi natumia White Dent, lakini unaweza ukatumia Colgate au yoyote utakayokuwa nayo nyumbani. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na apple cider vinegar hii.
Sogeza chini mkono.
Unaweza ukaona ni natural vinegar, apple cider vinegar, apple cider natural vinegar. Hii ndo inapatikana kwa sisi nchini kwetu, ni nzuri na inapatikana supermarket, ni nzuri sana hii, inaleta matokeo kwa haraka. Kitu kingine tunachotakiwa tu ni bakuli na kijiko kwa ajili ya kupimia vitu vyetu. Tutachukua kijiko kimoja kizima cha baking soda, kijiko kimoja cha baking soda hiki, then tunaweka. Alafu tutachukua dawa ya meno kidogo sana, sio kijiko kizima, kidogo tu kama hii, then nayo tunaweka. Alafu tutachukua na vinegar kijiko kimoja. Ukimimina lazima utaona kuna reaction fulani itatokea kama ya povu hiyo. Baada ya hapo tunachanganya sasa mchanganyiko wetu vizuri. Tunachanganya vizuri. Mchanganyiko wako hautakiwi kuwa mgumu sana wala hautakiwi kuwa mlaini sana. Yaani hii ni fast reaction. Hata kama dawa ya meno inatumika kusafisha meno, kwa hiyo mtu hata kama zile chunusi ni allergy, labda ina vijidudu, dawa ya meno itasaidia kutibu hata kama ni allergy. Kwa hiyo tunachanganya vizuri na mchanganyiko wetu utapatikana kama huu. Unaweza ukaona uko vizuri, sio mzito wala sio mgumu, uko vizuri kabisa kama hivyo. Unaweza ukapaka sasa usoni kwako na ukasubiri kwa muda kama wa dakika 20. Maji ya kuosha tumia ya uvuguvugu, unakuwa unatumia asubuhi na jioni. Unaweza ukatumia kiasi kingi kama una friji na ukaitumia kwa muda wa ndani ya siku 3. Ukapaka labda leo, ukapaka na jioni, alafu ukasubiria tena jioni ukapaka huo huo mpaka muda wa siku 3, ndio unaweza ukawa umeharibika. Lakini kama una friji, tengeneza tu kidogo kama huu, unapaka zeni unaisha kabisa. Ukitaka kupaka tena unatengeneza. Baada ya hapo, yani ukishapaka umasaji kama dakika 2, unakuwa una masaji taratibu kwenye ngozi yako hiyo sehemu uliyopaka, alafu unanawa na maji ya uvuguvugu. Ukishanawa kama ni mchana, paka tu losheni yako, ila usipake nyingi sana. Lakini kama ni usiku usipake mafuta, wewe paka tu poda, zeni lala na utaamka uso wako uone uko tofauti. Vile vile hii apple cider vinegar unaweza ukawa unaiweka kwenye maji yako ya kuoga, unaweka kidogo sana, itakusaidia kuwa na ngozi nzuri na inayong'aa vizuri sana. Ni hivyo tu somo langu la leo, nawatakia siku njema, karibuni sana. Please subscribe kwenye chaneli yangu. Vile vile unaweza ukanifollow Instagram au WhatsApp kwa maelekezo zaidi. Bye.